Kipekee napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameruhusu asubuhi ya leo tarehe 13 ya mwezi wa pili mwaka 2023 tuko hapa mkoani Mbeya. Tuko na mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Mbeya, Mbeya UWASA. Siku ya leo tumeenda kitofauti kidogo. Imekuwa ni kawaida kufanyia kazi maji safi na kuona tunasogeza huduma ya maji safi kwenye jamii. Lakini tumependa kufanya sasa usafi wa mazingira kwa maana sasa ni maji taka. Kiuhalisia tunazalisha maji safi mengi ambayo tunaelekeza kwenye makazi ya wananchi. Lakini mwisho wa siku 80% ya maji safi ambayo tunayazalisha kwa nia njema yafike kwenye makazi ya wananchi na huduma mbalimbali za kijamii yanabadilika, yanakuwa maji taka. Kiuzoefu, kitamaduni, kiasili, wananchi tumezoea tunakuwa na mashimo ya maji taka kwenye nyumba zetu, kwenye makazi yetu. Lakini sisi kama wizara tunaendelea kwenda kisasa, tunajiboresha kuona kwamba pamoja na kwamba wananchi wengi tunaendelea kuishi maisha ya kiasili kwa kutumia mashimo ya maji taka nje ya makazi yetu, lakini sasa tunaendelea na uboreshaji kwa sababu ni huduma ambayo ipo, lakini tunaendelea kuikuza. Kwa hapa mkoa wa Mbeya, katika 100% za maji taka ambayo yanazalishwa, 30% ndiyo ambayo imeweza kufanikiwa kutengewa muundo mbinu rafiki wa kuona kwamba sasa maji taka hayazagai wala hayatumiki, hayaishii pale kwenye muundo wa kiasili wa kwenye kaya zetu, lakini yamejengewa mabomba makubwa ambayo yanasafirisha maji taka yote kutoka kwenye mahoteli, viwanda na baadhi ya makazi maeneo kadhaa katika jiji hapa, yanaletwa kwenye miundombinu yetu hii. Kwa hiyo ziara yangu imejikita zaidi kuja kutoa elimu zaidi kwa wananchi kwamba pia maji taka tunayatoa, tunayasafirisha sisi Wizara ya Maji kutoka kwenye makazi yetu na tunayaleta sehemu moja ya senta kama haya hapa mabwawa katika eneo la Kalobe ambayo sasa yanakuwa yanatibiwa kitaalamu. Yanatoka hatua moja ya yale maji machafu kabisa yanayotoka moja kwa moja kwenye chemba zetu, kwenye makazi, kwenye viwanda, kwenye hoteli, yote yanachukuliwa yanaletwa katika mabwawa haya. Haya mabwawa yako 7 ambayo yanapitia hatua mbalimbali kwa lengo la kuona maji taka yale yanachakatwa ili kuondosha sasa kuleta madhara, na mwisho wa siku yanakwenda kuwa na faida, yanarudi kwenye mzunguko wa kawaida wa matumizi ya kwenye jamii. Kwa hiyo kwa hapa kama tulivyojionea, tulianza kutembelea pale yanapoingia kutoka kwenye watumiaji na mpaka mwisho wa siku tumetembelea hili bwawa la mwisho ambalo sasa hili linasafisha kabisa haya maji, si maji taka tena. Mwisho wa siku tunakwenda kuyaachia pale kwenye mto Meta, yanakwenda kuingia kwenye mto Meta, yanasafiri, yanaendelea na utaratibu wa kawaida huko mbele ya safari kwenye downstream. Sasa tunaweza pia tukatumia kwenye chanzo cha maji, yanaweza yakatumika na wananchi moja kwa moja, yanatumika kama kawaida bila kuleta madhara yoyote. Kwa hiyo hii ndio dhima ya ziara yangu ya kutembelea maji taka, usafi wa mazingira kwenye mkoa wa Mbeya. Kwa mkoa wa Mbeya, CPA Kayange amekuwa champion. Ameweza kusimamia timu yake. Ana timu ambayo wanasaidiana kwa ukaribu vizuri, kila mmoja na taaluma yake. Kwa hapa tuna mwanamama ambaye ni mhandisi anaitwa Ellen, anasimamia, yeye ndo mkuu wa hiki kitengo ya kudhibiti haya mabwawa kufanya kazi yake vizuri. Huyu mwanamama naye ni champion kwa kuona kwamba anasaidiana na timu yake, wanafanya kazi nzuri. Kama mnavyoona, mazingira ni mazuri, mazingira ni masafi. Na kwa sababu ya mvua, mkoa wa Mbeya mvua nyingi, miti imeanza kunyanyuka, tunaamini usafi huu tunaouona wataenda kuimarisha, kwa sababu wamekuwa wakifanya muda mrefu bila usimamizi wa sisi viongozi wa juu. Hatukuwa tumewahi kuwatembelea, lakini tunaona mazingira mazuri. Tafsiri yake ni wanafanya, wanatimiza majukumu yao vizuri. Nawapongeza sana kwa kazi nzuri, na tuendelee kushirikiana kuona kwamba mamlaka ya maji mkoa wa Mbeya inaendelea kufanya vizuri. Lakini vile vile nimewahi kupata malalamiko. Haya mabwawa ilitokea wakati fulani harufu kali Iliyoweza kusumbua hawa wakazi ambao tunaona kuna nyumba pembezoni ya hili eneo letu. Lakini nimpongeze CPA Kayange pamoja na TM wake, wanafanya kazi nzuri ya usimamizi. Kulikuwa na tatizo ambalo hatukulitarajia lilete sintofahamu, kwa sababu wenzetu wa TBL waliweza kuleta pale taka zao zile za mwisho baada ya uchenjuaji wao kule kiwandani, lakini mwisho wa siku zile taka zimekuwa zikizua harufu kali. Wananchi waliweza kukaraika na walipaza sauti. Sisi kama wizara tumeshughulikia tayari, TBL hawaweki tena pale yale mabaki yao, wameweza kutafuta utaratibu mwingine, na kama unavyoona tuko hapa, hakuna harufu, hakuna inzi, kwa sababu haya ni maji taka. Tungetarajia tukute inzi, lakini hakuna inzi. Ndio maana nimesema nawapongeza mamlaka ya maji mkoa wa Mbeya, lakini vile vile mkuu wa kitengo mhandisi Ellen anafanya kazi nzuri pamoja na wenzie walinzi wanaosimamia hapa. Ninamuona kakaangu pale, mnafanya kazi nzuri kwa kuhakikisha kwamba mazingira hayaharibiwi. Kwa hiyo ile harufu kali tuliyosikia ikitamkwa kama kero, mkiwa kama wenzetu waandishi wa habari mmejishuhudia nyinyi wenyewe, hamna harufu hapa. Hapa tunaweza tukaja kufanya picnic, tunaona majani ya kijani mazuri, mkaketi na mikeka mkafurahia kabisa, hakuna harufu, hakuna inzi. Kwa hiyo nipongeze hili pia. Lakini vile vile tunatoa wito kama wizara, lakini mimi kama naibu waziri ninatoa wito kwa mamlaka zote nchini za maji, kwa vile walivyo na ushirikiano mzuri na wadau mbalimbali wa maji, kwa sababu wale wadau tumekuwa tukiwatumia zaidi kwenye maji safi, kuleta miradi ya maji safi, kusogeza huduma kwa jamii. Na tamani tuweze pia kutafuta wadau, tuweze kupata wafadhili ambao watakubaliana na sisi sasa kuongeza ukubwa wa huduma ya uratibu wa maji taka. Kwa mkoa wa Mbeya nasema tena ninapongeza, tayari wamefanya usanifu wa kuona kwamba wanasaidia eneo la Isyesye ambao kila mmoja anafahamu lile ni eneo chepechepe, water table iko karibu. Kwa hiyo hata kama wakitumia ile huduma yetu ya kiasili ya kuchimba yale mashimo ya maji taka kwenye makazi, yanajaa haraka kwa sababu maji yako karibu. Kwa hiyo watu kama wale pia tunawatarajia huko mbeleni tuje tuwahudumie kwa kuwawekea miundombinu rafiki ya maji taka, tupeleke kule mabomba yasafirishwe, yaletwe hapa, yaweze kupitia hatua zote. Mwisho wa siku tutapata mbolea, lakini vile vile tunapata maji yanarudi katika mtiririko wake wa kawaida. Usanifu uliofanyika kwa mkoa wa Mbeya wa bilioni 4.8 tunautarajia utakuwa wa ukombozi wa kuongeza wigo zaidi katika huduma ya maji taka. Kwa hiyo hili pia nitakuwa msimamizi wa karibu kuhakikisha kwamba tunakwenda kulitekeleza kwa namna yoyote ile. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais, tunaendelea kupata fedha za kuhakikisha kazi zetu za usafi wa mazingira na maji safi kuyafikisha kwa wananchi, tunayafanya yote yanakwenda kwa pamoja. Kwa mkoa wa Mbeya ni siku mbili tu tumesaini mkataba wa mradi mkubwa wa maji ambao unakwenda kuzalisha maji mengi sana. Maji yale yote tunayatarajia 80% yatakwenda kuwa maji taka. Baada ya matumizi majumbani yatakuwa maji taka. Yanakwenda wapi? Kwa hiyo sasa, kwa sababu tunaongeza huduma hii kwa upande wa maji safi, tunataka twende sambamba na upande wa maji taka pia tuweze kuangalia kwa jicho la kipekee. Kwa hiyo hii usanifu CPA Kayange tutaufanyia kazi kwa pamoja, tuendelee kushirikiana ili kuona kwamba mkurugenzi Crispin yuko pale wizarani, nilikuwa naye wiki iliyopita. Nimekuwa na ziara zangu za kutembelea idara mbalimbali ndani ya wizara. Sasa nilitembelea pia wanaosimamia maji safi na usafi wa mazingira. Hili pia nitakwenda kuongea naye kuhakikisha kwamba usanifu huu upewe kipaumbele, na ninatoa wito kwa mamlaka za mikoa mingine na wenyewe wafanye usanifu kwa upande wa usafi wa mazingira. Lengo ni kuhakikisha tunakwenda kupeleka maji safi. Tunasema maji ni uhai. Wakishapata uhai, tuutetee uhai kwa kuhakikisha tunatunza haya maji taka yasije mwisho wa siku yakatuletea mlipuko wa magonjwa kutokana na maji kusambaa bila utaratibu mzuri.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa maji safi na usafi wa mazingira CPA Gilbert Kayange amesema mwitikio wa wananchi kujiunganisha na mtandao wa maji taka ni mdogo.
Changamoto nyingine tulionayo ni matumizi yenyewe ya mtandao. Kama nilivyosema, Pamoja kwamba coverage ni 30%, lakini matumizi yenyewe kwa maana ya wananchi ambao wamejiunga ni 15%. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba hata mtandao wenyewe uliopo bado una idle capacity karibu ya 50%. Kwa hiyo tunaendelea pia katika eneo hili kuwaelimisha wananchi waweze kujua faida za kujiunga katika mtandao, na mojawapo hasa ni ile ya kutoendelea kutumia hivi vyoo vya mashimo, kwa sababu ukitumia vyoo vya mashimo hivi kwa maana ya kukusanya maji taka, mwisho wa safari yale maji taka yanaenda kuingia chini ya ardhi, yanaenda kuchafua yale maji ambayo yako chini ya ardhi. Kwa hiyo tunaendelea kuwapatia elimu, lakini pia tunashirikiana na wenzetu wa jiji la Mbeya ili kuhakikisha kwamba wale wananchi wote ambao wanatiririsha maji machafu kiholela, angalau wanatozwa tozo ili wajiunge katika mtandao wa maji taka na kuweza kuyashika yale maji taka yote yaingie kwenye. Lengo la serikali ni kutoa huduma kwa wananchi, na huduma hii inatakiwa itolewe kwa gharama ambazo ni nafuu, ambazo wananchi wanaweza kuzimudu. Kwa hiyo sisi tunafanyaje kuhakikisha kwamba gharama za maunganisho ya maji safi lakini pia na maji taka zinakuwa chini kadiri inavyowezekana? Cha kwanza tunachokifanya ni kuhakikisha kwamba vile vifaa vinavyotumika katika maunganisho tunavinunua kwa wingi, hatununui kidogo kidogo. Kwa hiyo tunajua ukienda kiwandani ukanunua vifaa vingi unapata bei ambayo ni nafuu. Lakini tumeenda zaidi ya hapo, tukasema inawezekana pia kuna wananchi wengine ambao pamoja na kwamba bei ziko chini hawana uwezo hata wa kuweza kuzimudu hata hizo. Tumeanzisha utaratibu kwamba wale ambao wanafikiri kwamba hawana uwezo, wanahitaji msaada wa serikali, tuko tayari kuwapatia mabomba 5 ambayo kila bomba lina urefu wa mita 6 ili kuhakikisha kwamba tunawaunganisha kwenye mtandao wa maji taka. Yote haya tunayafanya kwa lengo kuhakikisha kwamba kila mwananchi, kwa sababu ni huduma ambaye haiangalii kipato cha mtu, uwezo wa mtu, ni huduma ya msingi. Ndio maana tunahakikisha kwamba tunafanya hayo ili kuhakikisha kwamba kila mwananchi mwenye nia ya kujiunga basi anapata hata na mkono wa serikali ili kuhakikisha kwamba anajiunga katika mtandao. Lakini bei kwa ujumla wake zinatofautiana kulingana pia na urefu wa mteja, yuko wapi mpaka kufikia kwenye ule muundombinu wenyewe. Kama yuko mbali kidogo, automatic na mabomba yatakayotumika yatakuwa ni mengi na bei itakuwa ni kubwa zaidi. Lakini hatuongezi bei za ziada za ajabu ajabu ambazo zinamkatisha tamaa mwananchi asijiunge kwenye mtandao. Gharama zilizo nyingi tunazibeba sisi wenyewe, ikiwemo mambo ya kwenda kusurvey. Hatumtozi mteja gharama za kwenda kusurvey, hatumtozi mteja gharama sijui za kulipia fomu. Yote hayo tunayaondoa ili gharama zizidi kuwa chini na mwananchi aweze kuzimudu.